Asante sana mwanahabari wetu Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba baada ya viongozi wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU na wa chama cha wafanyakazi wa vyuo Kenya KUSU kupatana na waziri wa leba Alfred Mutua leo, ambapo walikubaliana kuunda jopo litakalofanya mazungumzo kesho ili kudhibiti mgomo wa wahadhiri unaoendelea. Viongozi hao wamesisitiza kuwa mgomo wa wahadhiri utaendelea hadi matakwa yao yatekelezwe. Anastasia Mukabi na mengi zaidi.
Tomorrow is our big day.
Waziri wa Leba Alfred Mutua aliandaa mkutano wa viongozi wa muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini na chama cha wafanyikazi wa vyuo hivyo kufuatia mgomo wa wahadhiri unaoendelea kwa siku ya 8. Mkutano huu ulilenga makubaliano ya kuunda jopo litakaloangazia matakwa ya wahadhiri na kutafuta njia mbadala kuyatatua.
We have agreed that there is urgent need to have a committee, an interministerial committee, that will be able to sit down with us to be able to look at what is possible in the short term that can be able to enable work in the universities to resume.
Waziri wa Leba ametaja kuwa anatumai jopo hili litafikiana na kutia saini mkataba wa kurudi kazini kwa wafanyikazi.
Kesho saa 3 watakuja hapo kwa ofisi yangu, nitawafungia kwa boardroom na nibebe ufunguo na wakae hapo. Tuwapa maji ya kutosha mpaka wasikizane. Ndio tuwe na return to work formula ya kuweza kusema tumalize huu mgomo tusonge mbele.
Hata hivyo, viongozi wa muungano wa UASU na KUSU wamesisitiza kuwa mgomo huu utaendelea.
But dons throughout the country, you know the motto of this strike. Strike until we strike a deal. Once we strike a deal, I will tell you when to resume duty.
Jopo hili likitarajiwa kufanya mazungumzo yao hapo kesho. Wazazi kwa wanafunzi wanatumai kuwa mgomo wa wahadhiri utasitishwa. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.